A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, leo tutazungumzia aina ya uchawi ambao unaitwa sihrul khumul. Sihrul khumul, huu ni uchawi ambao una mambo mengi nao unaleta matatizo katika jamii. Kutokana na madhara ya uchawi huu, nimeona niweze kujaribu kuweza kurudia kuelezea mara kwa mara ili mwingine aweze kujisaidia, kwa sababu wengi wanasumbuliwa na matatizo ya uchawi huo. Huu ni uchawi gani? Ni uchawi ambao yashuru almaridhu biraghbatin shadida likathrati naumi wa hubbi al'uzla anin nasi wal ahl. Ni uchawi ambao mtu anapokuwa amefanyiwa uchawi huo, kwanza mtu huyo unamkuta ni mtu ambaye wakupenda sana kulala. Yaani yeye anapenda sana kulala, mwingi wa kulala. Kwa ndugu yangu, ukiwa unapenda sana kulala, kila ukikaa sehemu usingizi huo, wewe ni mtu wa kulala tu. Ukiwa maeneo fulani, wewe ni kulala tu, sawa? Sasa hilo nalo ni tatizo, ni katika dalili za mtu aliyefanyiwa uchawi. Lakini pia vile vile na kupenda kujitenga na watu, upendi kukaa na watu, wala muda mwingine upendi kukaa hata na familia yako. Yaani wewe unapenda uwe peke yako peke yako tu. Ukiona katika hali ya namna hiyo ni tatizo hilo. Wako wengine katika hali ya namna hiyo, mtu anapofanyiwa uchawi huo, basi yeye anakuwa anajitenga tu, ana habari na jamaa zake, ana habari na marafiki zake, ana habari na wazazi wake. Yeye ni mtu wa peke yake peke yake, na kama yuko nyumbani anajifungia ndani, anakuwa yuko peke yake tu, sawa? Si kwa maana labda anakaa anatafakari sana, ni ile tabia ambayo ni kinyume na ada ilivyokuwa, kwa maana kwamba yupo katika mazingira ambayo ni ya tofauti mno. Basi hiyo ujue ni katika dalili ambayo ya mtu ambaye amefanyiwa uchawi. Sasa kama umefanyiwa uchawi wa namna hiyo, unajiona uko hivyo, au ndugu yako pia ana tatizo hilo, nini cha kufanya? Cha kufanya, tafuta mafuta yanaitwa mafuta ya zaituni au olive oil. Baada ya kuyapata mafuta hayo, changanya na mafuta mengine yanaitwa mafuta ya habati sauda, Habati sauda, black seed, Au mafuta black seed au mafuta ya olive oil. Baada ya kuyapata mafuta hayo, ya kusomee kisomo cha ruqya, yasomee kisomo cha ruqya. Kisha baada ya kuyasomea kisomo cha ruqya, kisomo cha ruqya kinaeleweka, ni zile aya maarufu. Yasomee kisomo cha ruqya, kisha baada ya hapo mafuta hayo yapakae. Pale utakapopakaa, kama ulifanyiwa uchawi wa kuwa ni mtu wa usingizi mzito, wa kupenda kujitenga, tatizo lako hilo litakuwa ni lenye kuondokana insha Allahu. Kwa hiyo ndugu yangu, njia ni nyepesi, njia ni nyepesi sana, ni kiasi cha wewe mwenyewe tu uamue. Kwa maana sasa unatafuta mafuta ya zaituni na mafuta ya black seed, changanya mafuta haya. Baada ya kuchanganya, somea kisomo cha ruqya. Kama haujui kusoma, mtafute anayejua kusoma akusomee. Au la ukasema shekhe, mimi nataka mnisomee nyie bwana, nisomee wewe, basi nalo vile vile mlango uko wazi, sawa. Nitakupa utaratibu wangu mimi wa kukusomea wewe, kisha baadaye mafuta hayo tunakutumia hapo ulipo, sawa. Utatumia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Au mwingine inawezekana wewe uko nchi ya mbali huko, hivyo vifaa umevipata, lakini sasa unataka tu yasomewe pia vile vile utanipigia, nitajua namna gani jinsi ya kukusaidia katika kuyasomea hayo ili kuweza kukusaidia na tatizo lako liweze kuondoka, lakini tutakusomea kwa utaratibu maalumu, sawa sawa, Kwa hivyo la msingi ni kwamba kama una tatizo la uchawi huo, basi moja katika njia na kujitibia tiba yake mafuta ya zaituni na mafuta ya habati sauda pamoja na nini na kusomea kisomo cha ruqya. Ndugu yangu, Haya ni katika maneno machache mazito mazuri ambayo unaweza ukayazingatia yakakusaidia wewe pamoja na familia yako au na ndugu yako au na kaka yako kwa namna moja ama nyingine, au pamoja na ule anayekuhusu wa karibu au jirani yako. Kwa maana kwamba zingatia ili uweze kutumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maelezo zaidi, kwa huduma mbalimbali ya tiba, kwa huduma mbalimbali ya kuhitajia dua, kwa huduma mbalimbali unaweza ukanipigia, hata ushauri pia unaweza ukanipigia kwa namba ifuatayo 0762 44 77 27 au 0716 44 77 27. Ya kwanza 0762 66 40 94. Ya pili 0716 44 77 27. Kama uko nchi ya mbali usisahau kuweka kodi namba, kwa maana +255 716 44 77 27. Ni mie ndugu yako Maalim Suleimana Ngusura. Kwa haya machache, alkamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.